Wamesema wanajifungia waje wafanye jambo ambalo halijapata kuonekana. Nikasema jambo gani? Mimi nikaona ile ni honeymoon, maana honeymoon si mnaijua? Ni rais wetu ni mtu mwenye upendo mkubwa. Ameanzisha sera inaitwa R ngapi? Nne. Moja ni maridhiano. Na sisi CCM ni chama kinachopigania amani. Sisi ni chama kinachosimamia maendeleo. Sisi ni chama tunachopigania umoja wa watu wa Tanzania. Hizo ndizo sera zetu za msingi. Sasa rafiki zetu wale wakaja wakasema, oh, unajua hali ni mbaya sana, turidhiane. Basi wakaleta ajenda, wanasema tuwaruhusu waliokimbia warudi na kwamba watakuwa salama. Walirudi au hawakurudi? Wako salama hawako salama? Wakarudi. Wakasema wana watu 400 ambao walikamatwa, walifunguliwa kesi na wengine walifungwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020. Wakasema waachiliwe. Na kuachiliwa kama una kesi kuna utaratibu wake. Utaratibu ukafuatwa, wakaachiliwa. Na waliokuwa wamefungwa wakasamehewa kwa msamaha wa rais chini ya mamlaka yake kwa mujibu wa katiba. Hilo la pili wakapata. Wakasema tunataka mikutano na maandamano. Pewa maandamano na mikutano. Walikuja hata hapa Bunda, walikuja na helikopta yao. Wanapenda sana shopa. Na nyinyi watu wa Bunda mkawasikiliza. Hamna kitu. Na mimi nilikuwa nawafuatilia leo watasema nini Bunda. Hakuna kitu. Kila mahali hamna katiba, katiba, katiba. Sasa watu hao wana njaa, wanataka chakula, wanataka hospitali, wanataka elimu. Wewe kila siku ni katiba tu, watakula katiba. Hawana hoja. Wakasema tufukuze wale wakina mama 19 walikuwa bungeni. Tukasema wana kesi mahakamani, hatuwezi kwenda kuiamuru mahakama, hatuna mamlaka hayo. Hai, wakasema tumekataa. Wakasema tufanye siri na Chadema tuunde katiba. Tukasema katiba haiandikwi na vyama vya siasa, inaandikwa na Watanzania. Na hatuwezi kula njama dhidi ya Watanzania. Sisi ni chama cha watu wote, hatuwezi kula njama dhidi yao. Walipoona wako rafiki zetu nao wanataka nchi, wanataka tuwaachie. Juzi walituambia kwa Kiingereza, wao wanajua sana Kiingereza, nadhani hawajui vizuri Kiswahili. Wanasema no reform no election. Hiyo sasa kwa rafiki zetu. Lakini jana nadhani Tundu Lissu ameona ukweli. Jana amesema hawawezi kugomea uchaguzi. Namkaribisha sana kwenye uwanja wa mapambano. Maana hilo ndio jambo la msingi kwamba tutagombea, atagombea naye ataweka wagombea. Ila tunachomwambia ni kwamba tumejipanga kushinda kwa kishindo. Tutashindana naye kwa udiwani, shindana naye kwa ubunge, lakini kwa urais Ikulu wataiona kwa runinga.
Maana utaenda kupiga kura kwa chama kingine ili upate nini? Maana hupigi kura tu kwa furaha, unapiga kura kwa jambo linalokuhusu. Unapiga kura tu. Kwanza unajua wakati wa Magufuli walikimbia jamaa wale. Hasa Tundu Lissu akakimbilia Ubelgiji, Lema naye akakimbilia Canada. Na Wenje naye si alikuwa anakimbia nini? Maana mtu wa kutafuta Wenje naye nani? Wamesema wanajifungia waje wafanye jambo ambalo halijapata kuonekana. Nikasema jambo gani? Mimi nikaona ile ni honeymoon, maana honeymoon si mnaijua? Watu wakishaoana si wanajifungia mahala. Ile ni honeymoon ile. Na sisi tunawaambia tunawatakia heri kwenye honeymoon. Lakini tunawaambia lolote watakalotoka nalo kwenye honeymoon lazima lifuate sheria. Na wakija na honeymoon inavunja amani, hatuwezi kuwaunga mkono. Amani ni sera ya msingi ya chama chetu na ya nchi yetu. Sisi tofauti na Afrika hatujapigana wenyewe kwa wenyewe, wala hatujapata kupinduana. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu kikundi cha watu kivuruga amani. Na tunaambia katika swala la amani hakuna sari ya mtume. Tutalinda amani ya Tanzania kwa gharama yoyote. Hapo vipi? Maendeleo yanaondoa matatizo na maendeleo hayo yanazaa matatizo mapya. Kama hamna barabara ya lami utasema watujengee lami. Wakitengeneza lami watu wakigongwa wanasema hii barabara inagongwa watu. Hiyo ndiyo dunia. Sasa badala ya kusema barabara ni mbaya unasema tuweke matuta. Sasa tumesomesha watu wengi sana. Wakati tunajitawala tulikuwa hatuna university hata moja. University ya Dar es Salaam ilikuja kwa michango. Ilikuwa hakuna. Afrika ya Mashariki ilikuwa na university moja tu, Makerere. Na inasoma, inatoa diploma, haitoi degree. Kwa hiyo tumesomesha watu, na ili waweze kupata wote kazi lazima uchumi ukue. Ndio maana Rais Samia wakati wote anazungumza juu ya uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji. Kwa sababu uwekezaji ule utaajiri watu. Sekta binafsi ndiyo inaweza ikawaajiri watu wengi. Lakini kuna mambo mengi mengine. Rais Samia mwenyewe aliamua kucheza sinema mwenyewe rais, na ikatumika dunia nzima kuleta watalii. Kwa mara ya kwanza utalii sasa unaleta pesa nyingi na watalii wamefika milioni 2 na tunataka wafike milioni 5 itakapofika mwaka 30. Kazi alizofanya Rais Samia kwa afya zimeshazieleza. Mambo aliyofanya ni makubwa na mengi. Tumetoa umeme kwa vijiji vyote vya Tanzania, vimebaki vitongoji tu ambavyo na vyenyewe tunaviingiza kwenye ilani, ili ikifika mwisho wa mwaka 30 kila Mtanzania anaweza kupata umeme. Na mimi nayezungumza na nyinyi ni mjumbe katika kamati ya ilani, mtakuja muisikie.